Kwa wajawazito, kwa wanaume. Na tukichunguza leo afya zetu, wengi wana afya, afya zetu zimezoroteka. Na ukichunguza leo maradhi ambayo inawatibu wanaume, kila mwanaume ukimwambia tu dawa ya nguvu, anashtuka.
Anashtuka na
Yani hapo ndo ulevi wao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zanguni wa TV Nurul Qalb, leo tumepata fursa kubwa sana kualikwa sehemu kama hii, na imani kwa wenye najua kusoma wanaweza kasoma pale jina, na wenye pia wajui kusoma wanaona na maandishi pale. Hivyo basi tutataka kwanza, kabla ya kila kitu, hii sehemu tumetembelea siku ya leo TV Nurul Qalb, tumekuja ugenini, lazima kwanza tupokelewe, alafu kwanza wajitambulishe ni kina nani, wanafanya kazi gani pia, ili tuweze kuendelea na mengine. Tafadhali.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Mwajuma Ismaili Ramla, Mama Mas Delice.
Naam, Mama Mas Delice. Na nilikuwa na hamu sana kujua hiyo, lakini hilo tutalijua baadaye.
Mas Delis inshallah. Na nafanya kazi ya kutengeneza juice naturel, maji naturel.
Naam. Inaonekana si mara yangu ya kwanza kuona juisi kama hii. Mara kwa mitandao sometimes naona watu ni kama yani inaashiria wanaipenda sana hii juisi, sio? Hebu tueleze hiyo juisi inakuwa na ladha gani?
Yeah. Kwa kweli juisi yangu ina ladha yenye siwezi kujisifu sana kivile. Napenda watu ambao wanaikunywa wenyewe ndio waisikie.
Mashallah.
Lakini naweza nikasema sio kwa sababu niko mjanja sana wala najua sana kushinda wengine. Naweza nikasema tu ni neema na baraka ya Mungu. Inaanza kwa bismillah, inanywa kwa bismillah. Mashallah, watu wote wakinywa juice kwa alhamdulillah.
Inamalizia kwa alhamdulillah.
Kila mtu akinywa kwenye juisi yangu anafurahia.
Mashallah.
Ni kinywaji kenye kiko na tirel sana. Hatuongezi sukari, hatuongezi maji. Yaani ukila fruit inakuwa ni fruit kabisa, iko natural. Unakitumia kiko hivyo hivyo. Kinakuwa na ladha yake yenyewe, una santi, maana ukiwa unaitumia unahisi kabisa ni kile kile kitu. Nikikwambia hii ni juisi ya tende kabisa, utahisi ni tende na utaisikia ladha yake inakuwa ni ya kipekee.
Naam.
Na hiyo ndio juisi ambayo tunaita power bank. Hey, wanaume ambao waishatumia hiyo juisi na wazia wengi waishaitumia, na wewe pia kama mgeni wangu, inshallah nilikuwa napendelea uitumie, kisha wewe ndio utawaambia watu zaidi.
Nayo inshallah. Mimi kiukweli nilikuwa nasikia Mas Delice, Mas Delice, lakini nikawa najifikiria hili jina ni jina gani? Yaani nikawa linanichanganya, silipati, yani sijui kwa nini ifikie sehemu yako ama kazi yako uweze kuipatia jina kama hili.
Kiukweli Mas Delice, Mas kwanza. Juisi, kampuni yangu ni Mas Delice, kitu kingine kinakuja kinaongezeka ni Mas, kama kila kitu ambacho naweza nikapendelea kukianzisha nikakiita Mas.
Naam.
Mas ni jina langu. Mimi nilisema jina langu ni Mwajuma. Nafikiri katika hii M ya mwanzo paisha kuja hilo jina la Mwajuma. Na kwa kupendelea zaidi kuiita Mas, hii kampuni nilianza, hii ni fikra ambayo nilikuwa nayo toka ningali mdogo. Kwanza nilikuwa nikipenda sana kuandaa vitu vya juice, hata pakikuwa nikiwa na wageni kwangu, sipendi kuwanunulia masoda, napenda wakunywe juice ambayo nimetengeneza mimi. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka ningali mdogo.
Hata mimi najua hilo kabisa. Tukifika lazima tukirimu kitu juisi nini.
Ya, nilikuwa napenda sana. Sasa ilifikiaga wakati nimeshashughulika, nishafanya kazi nyingi baada ya kutumika hiki kutumika hiki, lakini sikupenda kuacha juisi hata siku moja. Hata kuna kipindi niliwahi kutumika vitu vya manguo, nachuruza manguo, nachuruza vitu vya kike, Lakini kwenye duka yangu kila siku asubuhi nilikuwa nikienda napeleka juisi, watu wanapita wanapitua kaji wanaenda, lakini lengo na maksudi ya ile duka sio juisi. Ilifikiaga kipindi nikafungua restora, nakuwa napiga machakula nafanya. Sasa mimi ni mbovu, nakuwa na problemu ya kifua, asma nini, sipendi nisikie.
Ile mioshi nini.
Siku moja Allah muhifadhi mama yangu, kufika kwangu leo mimi hapa naweza nikasema kwanza natoa shukurani zangu nyingi za dhati.
Allahumma amin.
Kwanza namshukuru Allah kunipa fursa hii na neema hii na kuibariki kazi ya mikono yangu na kutia ile neema kwenye mkono wangu, watu wakitumia juisi yangu wanafurahia.
Naam.
Alafu mtu wa pili ambaye naweza nikaitoa shukurani zangu nyingi ni mama yangu mzazi. Juu baada ya yote mama ndo aliyenifungua. Siku moja niliwahi kuumwa wakati nafanya kazi ya restora.
Mama akaniambia hii kazi acha, unachoka sana, kipato ni kidogo, unashwana na watumishi kila siku. Kwa nini usifanye juisi na we ni mtaalamu wa juisi? Unajua kwa ukifanya juisi tunafurahia. Lakini kwa nini usiachane na vitu vya kupiga nini ujishughulishe? Au kama utakuwa unafanya hiyo kazi, lakini jishughulishe na juisi. Juisi zako zinakuaga tamu. Nimekaa chini nikafikiria, ikiwa mama aliyenizaa anakubali kama mkono wangu unaweza ukatumika hiki kitu, kwa nini sikifanye na anakipenda sana? Ndio nilipoanza. Nakumbuka wakati naanza kufanya juisi nilikuwa ningali nafanya chakula, naletea watu chakula na nilianza na mtaji wa franga 7,000. Sasa hao kipindi hicho 7,000 ya Marundi.
Saba mara
Nikasema acha ninunue vitu vidogo nianze, wakifurahia nitaendelea.
nanunua tu fruit nini.
Ndogo. Nakumbuka na hiyo juisi ndio leo mpaka leo naita Mas Juice. Nina juisi yangu ya jina, si power bank ya yenyewe nachukua mengo na changa na vitu vingine, ni tamu sana. Ndio ile pale juisi yangu first juice niliyoifanya, ile image ya kwanza pale.
Naam.
Nilipoanza hiyo hii nikafika, watu wakaipenda. Watu wawili wa kwanza waliokunywa walienda nazo. Kaambia ule mama alifanya jus nzuri sana, kila mtu akaja kauliza. Dakika kidogo ile jus ikawa imeisha, sasa kumbe naweza. Kesho nikapandisha nikapandisha na alhamdulillah mpaka kunafika leo. Lakini unasikia kama mama ndio aliyenishtua. Na kwa kusema niite ile jina Mas. Hii kazi nilianza baada ya mimi Allah kuniruzuku mapasa. Mimi ni mama wa mapasa.
Mashallah. Allah barik.
Nina tubinti tuwili tumapasa. Kwanza Allah alianza kunikirimu wavulana watatu. Nikakaa muda mrefu sina wengine watoto. Lakini sio mrefu sana, kama baada ya miaka 10. Niliporuzukiwa wengine watoto nikamwambia Allah nikirimu kabinti. Nina hamu na mia kabinti. Allah kanikirimu dabo.
Baba, mashallah.
Aliponipa wanawake wawili, jina yao mmoja anaitwa ni Maira, mwingine anaitwa ni Mayara.
Mashallah.
Sasa ili Maya ni Maya Saleh na Maira Saleh. Ndo ikaja ni Mas Juice. Maya Saleh, Maira Saleh, ikaja ni Mas Juice. Na ikiingia ndani lile jina langu tena Mwajuma. Watu wengi wananizoea kwa jina la Mwajuma. Ikaja ni ile M. Maya inakuja ni Mas Delis. Delis ni vitu vyote vitamu. Delis ni halwa. Halwa ndio hizi. Tunafanya juisi ya tende sisi hapa, na ndio hiyo juisi ambayo tunaita hapa kwetu kwenye kampuni yetu, kwenye duka letu, Power Bank Juice.
Mfano kama power bank.
Na
Na katika mambo yamenileta leo na nilikuwa nasikia power bank, power bank, nikisikia kuna tende sijui nini, lakini katika wanaotufuatilia leo na wale pia wapenzi wako, ningependa kwa siku ya leo apate fursa ya kuweza kufafanuliwa hii juisi ya power bank ama juisi ya tende ina faida gani kwa mtu ambaye anaitumia.
kwa kweli mimi nafikiri sisi kama Waislamu wengi tunaijua faida ya tende kwa mwili. Hata tukiwa kwenye swaumu mara nyingi tunapenda, tunashauriwa, Mtume alikuwa akipenda kula tende 3, 7 hivyo, lakini 3 vizuri zaidi. Maana yake tende ni miongoni mwa fruit zenye zinajenga mwili wa mwanadamu, zinatusaidia kwa mengi, kwa wajawazito, kwa wanaume. Na tukichunguza leo afya zetu, wengi wana afya zetu zimezoroteka. Na ukichunguza leo maradhi ambayo inawasibu wanaume, kila mwanaume ukimwambia tu dawa ya nguvu, anashtuka.
Anashtuka na
Yani hapo ndo ulevi wao. Na tukiangalia hapa kwenye tende, tende imebeba mambo mengi.
na
Juisi ya tende kwanza inatengenezwa kwa maziwa, tunachanga na tende na baadhi ya vitu vingine tunaongeza ili wanaume wapate ladha zaidi. Na sio
nataka useme juisi kama ya tende, mama ukisikia power bank labda utafikiria ni vitu ndio vipatikanaje. Ningependa utumie juisi ya tende ili kila mtu aweze kufahamu labda.
mimi nafikiri
Ama ndio iko na power kabisa ikaamua tu.
yani unaripuka.
Ayo.
Siwezi kukushauri hata kwa siku unywe 2 au 3. 2 sawa, kwa sababu kuna watu wengine ukiona bateri ziko feble sana. Sasa ifo ushtue mwili. Kama kwa wanaume kwa kweli mimi nawaita njooni mtumie juisi ya tende na maziwa na mambo yangine yako ndani. Kwa kweli ni juisi nzuri, inaongeza nguvu. Sio nguvu za kiume tu mnavyofikiria, no. Inaongeza kwanza hiyo nguvu ya kiume, inaongeza nguvu ya akili, inaongeza nguvu ya kimwili, maana kila kitu ukiinywa hata kusahau sahau mara nyingi havifiki. Akili zako zinakuwa zinatulia, afu ikifikia sasa sehemu ya ibada ile ambayo leo tunalalamika sisi kina mama, inakuwa ni kitu kizuri sana. Na kina mama pia tuna maradhi zetu nyingi, kuna vitu vingi vyenye tunahitaji.
Na imani, kabla sijaenda mbali, hii juisi nilionikirimu hii takuwa ndio power bank yenyewe nasikia ama ni tofauti?
Ndio power bank yenyewe hii. Ndio power bank. Nilikuwa napendelea kwanza uwape usikilize ladha yake, alafu wewe ndio uwapatie habari.
Mashallah.
Sawa.
Kwa kweli sijui kama mimi sijaoa kama iwezi kanidhuru ama inshallah. Nimesikia hata halwa yake mashallah ni tamu, ladha yake inavutia. Sijui sasa, na imani kila aina ya juisi ambazo nazitengeneza zinakuwa na faida yake, na tukisema tufafanue kila aina tutakesha hapa, si ni kweli?
Tutakesha leo.
Kumbe sasa kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Wewe ni mwanamama na kama vile nimesikia kama kuanza kazi yako umeanza na pesa 7,000 za Marundi. Sasa nilikuwa nataka uambie ambao wakina mama wenzako ama katika yule mtu ambaye alikuwa ana hamu ya kuanzisha labda kakitu kujisaidia, anaweza kaanzia vipi ama njia gani anaweza kapitia mpaka akafaulu kujiendesha kimaisha?
Naam. Mimi kama ushauri wangu kwa kina mama, sio kwa kina mama tu, hata wanaume siku hizi wamekuwa wazembe, unajua. Tusiache kufanya kazi wala usidharau kile kidogo ambacho uko nacho, eti sijapata mtaji. Hapana. Sisi hatuhitaji kupata mitaji mingi, kupata mapesa mengi ili tuanzishe mradi. Ukianza mradi wako kwa mambo makubwa, hutoweza kucontrol hata vitu vyako vizuri. Lakini katika kile kitu kidogo kinaweza kikaenda kinakupandisha, kinakupandisha, utaweza kukicontrol.
Naam.
Mimi nilivyoanzisha, kama nilivyokuambia, nilianzisha kwa franga 7,000. Lakini kwa siku hiyo hiyo niliona faida hii 7,000 iliniletea. Nakumbuka siku naanza juisi nilianza na franga 7,000. Nilikuwa saa hii inaisha, ilikuwa ndogo. Nasikia kuanza na 7,000 ilikuwa ni ndogo. Nikatoa kwenye hiyo jus 21,000, 21, franga 21,000. Nikaona kumbe nilipata faida mara mbili.
Yaani kuanzia 7,000 kwenda kwa 21,000.
Lakini sikuweza kusema ile franga yote nirudishe mle ndani, nikaendelea kwa hiyo 7,000 kitu cha wiki nzima. Nasema narizika hivi hivi, nione hii ritme kwanza. Sasa unajua kitu kinatusumbua, tunaokopa eti mimi niko na franga ndogo sioni mpaka wanipe mtaji. Mtaji ni nguvu zako. Na mama, naweza nikamwambia mtaji ni nguvu zako. Mtaji mkubwa ambao tunao sisi ni akili zetu, ni jinsi tunaishi na watu. Mtaji mkubwa ni kuwa na watu. Mtaji mkubwa ni kuishi vizuri na watu. Mtaji mkubwa ni kutowadharau watu. Afu hao watu ambao tunafikiri huyu sitaki anisogelee, hawa ndio watu ambao wanaweza wakatuletea watu, na sisi bila watu hatutafika. Yeah.
Kabisa. Mashallah. Na imani kila mtu atakuwa amepata wasia huyo ambao umeutoa. Na swali langu la mwisho ama kitu ambacho nilikuwa nataka kumalizia nacho, sijui kwa watu ambao wanatamani kujua biashara yako iko sehemu gani, maana wameshasikia kama wanaume ama mwanamke vile vile juisi kama hii inamfaa, anaweza akakupata maeneo gani? Pia na yani juisi moja hivyo naweza kauza kivipi? Yani wajue ili wakija hapa sehemu yako wakuje kabisa wamejipanga kimfuko, kama watatoka na familia wajue watatoka na bajeti ya ngapi vile.
Karibuni sana. Mimi juisi zangu nafanyia galeri yetu inaitwa Peace Corner, Quartier Asiatique, Bujumbura, Burundi. Namba zangu za simu ziko pia ni 68 233 834. Na pia juisi zetu ziko bei nafuu sana.
Yani kwa kila mtu anaweza kaipata.
Yani ni sehemu ya wanyagihugu, usijiogopi. Na juisi zetu hazinywi watu wa chini tu wala watu wa juu tu. Juisi zetu tunapokea watu wote, yani tunarahisishia watu wote. Na umeona juisi zangu zinakunywa hata watu wazungu wanatoka Ulaya wanakuja kuitafuta Mas Delice vile vile, na ndio hivyo watu wanatoka hata wapi mikoani mbali chini, lakini akiingia hapa kwenye Mas Delice namwambia bei ya juisi, anashtuka, anaona si capable kununua juisi ya Mas Delice.
Nimeona kabisa.
Juisi zetu tunauzisha bei nafuu sana, wala usijiogopi kuja na familia.
Naam.
Ukija na familia na franga zako zozote zile, kiwango cha franga zenye utakuwa nazo Watoto watatoka wamefurahi, familia itaenjoy.
Angalau hata ikiwa ni kopo moja wataichangia tu.
Yeah, inshallah.
Mashallah. Kiukweli nimefurahi sana kwa uwepo wetu wa siku ya leo katika sehemu hii. Kikumbusha kama ni TV Nurul Qalb, bado tuna yani katika kile ambacho tunaweza kuwafikishia, si kila siku kitu kimoja tu, bali tuna vitu, faida ni nyingi sana, sio? Ndio maana kama leo mama yetu hapa mnaona kidogo anajishughulisha, tushasikia alianza vipi mpaka siku ya leo sehemu ambapo amefikia. Kwa hivyo tunawafikishia ni mambo kama haya, lakini vile vile tusisahau kuwa tukifikisha video nzuri kama hii na nasaha kutoka kwa watu wazuri kama hawa, tusisahau kuwa tunashare kwa wengine ama ku comment na subscribe na kushare kwa wengine, ili kila mtu aweze kupata faida yani. Na pia MAS DELYS ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa na imani itatusaidia pia katika jambo hili insha Allah.
Inshallah.
Basi tunaombeeni insha Allah katika kutokamana baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala ziwafikie katika makazi zenu, aweke baraka na muweze kufikia katika malengo insha Allah.
Amina ya Rabbi.
Tumefurahi sana ujio wetu insha Allah.
Nasikie pia tumefurahi. Karibuni tena.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.